J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Hii ni J&R Mtita TV ikikuletea kurasa za gazeti, tukiangalia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojitokeza katika gazeti la kimichezo. Uko nami Mariam Tonge nikiwa na Babu Ali nyuma ya kamera, na kwa siku hii ya leo kama unavyoona na gazeti la Mwana Sport wanakwambia kata kiu ya michezo na burudani, tukiangalia vichwa vya habari vilivyojitokeza katika gazeti hili la kimichezo. Kichwa kikubwa ambacho kimetoka kwa siku hii ya leo katika gazeti la Mwana Sport linakwambia kwamba unyama mwingi ndo habari kubwa ambayo imetokeza katika siku hii ya leo, na kama unavyoona pia kuna uwanja wa Lupaso Benjamin jijini Dar es Salaam wakikwambia full kwamba kutokea kwamba mpaka sasa hivi tiketi zote zinaonyesha kwamba zimeshajaa, wanasema sold out. Lakini pia kichwa cha habari kingine kinasema Simba yaweka rekodi mpya Tanzania, yageuka gumzo Afrika nzima. Ni baada ya afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ally kwenda kuweka rekodi ya klabu yao katika makumbusho ya taifa, hasa wakiangalia katika upande wa fasihi andishi. Juzi tuliona kwamba Yanga wao waliweka rekodi katika upande wa fasihi simulizi wakitengeneza documentary maalum, lakini kwa upande wa Simba wao wameenda kuweka katika upande wa maandishi. Lakini Pacome Aziz Ki ni kivumbi na jasho. Habari hii pia inapatikana katika gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Simba SC vs Power Dynamos ni baada ya kwamba ni mechi ambayo inatarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja wa Lupaso jijini Dar es Salaam katika siku ya Simba Day. Kichwa cha habari kingine kinasema thank you, wakionyesha kwamba watu 9 idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa, lakini baada ya kuwatema wachezaji 9, lakini pia wamesajili wachezaji 9 kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Kirafiki leo Jumamosi watacheza Manchester United na Lens saa 8:44 mchana pale katika uwanja wa Old Trafford. Lakini ni Simba Day ya 15 tangu ianze 2009. Hiyo ndo historia ya Simba tangia ianzishwe leo kesho ambayo itakuwa ni ya 15 kufanyika. Katika upande wa habari kwa siku hii ya leo katika meza ya magazeti katika J&R Mtita TV tunakuwa tumemaliza, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwana Sport kata kiu ya kimichezo na burudani. Mimi naitwa Mariam Tonge, nikusihi tu endelea kuangalia J&R Mtita TV. Kesho ni siku ya Simba Day. Kuelekea katika Simba yao Day, unahisi ni maandalizi wamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Simba amefanikiwa vizuri kwa sababu kwanza amepata muda mwingi wa promo. Tatizo la sisi wananchi tulikosea kwenye promo ndani ya wiki moja, lakini tulifanikiwa ndani ya wiki moja kupata wale watu 40,000, si padogo pale.
Kwa hiyo ina maana promo ndo mliteleza, inawezekana.
Basi ni hilo tu.
Sawa. Sasa katika kuelekea labda katika awamu nyingine ambayo wananchi mtapata nafasi hiyo ya kuandaa siku ya wananchi, unamshauri nini ambaye alikuwa ni muongozaji au mwandaaji au mwanakamati wa sherehe hiyo?
Kwanza kiingilio cha shilingi 10,000 kibaki pale pale. Wasifate maneno ya watu kama kiingilio kilikuwa kikubwa, hapana. Tatizo ilikuwa ni promo ilifanywa haraka sana. Basi. Lakini kama watapata muda wafanye kama siku 10 na wiki mbili au siku 20, lakini kiingilio kiwe kile kile 10,000.
Sawa. Kesho ni siku ya Simba Day na umesema maandalizi yao yako vizuri. Unahisi kwa asilimia ngapi wanaweza kuwahakikishia mashabiki wao ubingwa?
Kwa ubingwa hawana. Kwa swala la ubingwa Simba wasahau. Ubingwa ni wa wananchi bwana. Sisi ubingwa huu mali yetu kwanza miaka mitatu minne hii tuchukue kwanza sisi. Timu hawana kuchukua ubingwa, sisi tuko vizuri sana.
Sawa, lakini inasemekana kwamba nyie kidogo timu mmeharibu haribu sana, kwamba safari hii kwamba ushindi unaweza ukawa matata matata.
Hata Simba wameharibu timu yao. Wamesajili wachezaji wengi kama tulivyosajili sisi.
Lakini sisi tumeziba yale mapengo tu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tuko vizuri sana kuliko Simba.
Sawa, juzi tuliona kwamba afisa habari wa Yanga alitoa nafasi au alitambulisha ile documentary ambayo mmeifanya nyie kama wana Yanga katika kuhakikisha kwamba mnapata historia nzuri zaidi. Swala hilo wewe unalionaje? Lakini pia tukiona katika upande wa Simba nao jana wametambulisha, wamepeleka historia yao au wajibu wao au maelezo kuhusu klabu yao katika makumbusho ya taifa.
Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana kwa sababu kuna watoto vivi leo wanaozaliwa wadogo wanamjua Mayele. Lakini itakuja kizazi akimjui Mayele. Kizazi cha sasa hivi akimjui Sunday Manara. Akijui kina Miskinye. Kwa hiyo ni jambo zuri kuweka history.
Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo.
Sana tena amefanya vizuri.
Sawa, kesho atakuwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgeni rasmi katika siku hiyo. Labda unahisi Simba ni kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwa Rais Samia Suluhu?
Si unajua hawa ni watu ambao wanaona donge kwa Yanga yaliyofanyiwa na mama. Kwa hiyo na wao ndio wametumia fursa hii na wao kumpata mama. Lakini mama ni mwanamichezo, nampongeza mimi kwa hilo. Mama ni mwanamichezo, amefanya vizuri.
Amefanya vizuri kuhudhuria.
Amefanya vizuri kuhudhuria na hata mwenendo wake anavyokwenda kwa sisi wana michezo, nampongeza mama, yuko vizuri.
Sawa, asante.
Asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?